Peter Mugi Kuruga, karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Na moja kwa moja basi naja kwenu, maana washirika wenzangu kutoka Mount Kenya University tuko pamoja hapo bila shaka. Na moja kwa moja nitaanza sema ladies first. Bi Destiny, msongo wa mawazo haswa kwa Wakenya hivi sasa miongoni mwa vijana, maana ndio walio katika studio hii leo hapa.
Okay. Ndio. Kabisa.
Mbona nyakati hizi inaonekana kana kwamba inakithiri na athari zake zinakuwa kubwa zaidi hadi baadhi kujitoa uhai?
Nafikiria kwamba kwa mabadiliko ya kiteknolojia, masomo na vile wazazi wamekuwa hawako nyumbani sana, wapate nafasi kuwa na watoto wao.
Naam. Naam.
Kuna nafasi ambayo iko na vacuum ama upungufu fulani katika malezi, katika mahusiano. Unakuta ya kwamba kuna mahali elimu itafika, kuna mahali pesa zinafika, kwa sababu hata kuna watu utakuta ya kwamba pesa ako nazo, ako na kazi nzuri, amesoma vizuri, kama yule kijana juzi amejitoa uhai after kupata degree. Unakuta ya kwamba kuna jambo ambalo linakosekana katika jamii, nayo ni malezi bora na mahusiano. Mahusiano namaanisha ya kwamba hiyo kuwa pamoja.
Naam.
Mara nyingi tunaona kama wazazi ya kwamba tukiwapatia pesa, tukiwapatia elimu, tukiwalisha vizuri, tukiwapea pocket money inatosha.
Naam.
Lakini kuna kuwa hapo, uwepo wa mzazi.
Naam.
Nilikuwa naongea na watu wengine ambao walikuwa wamekuja mentorship, wauliza wewe unakumbuka nini katika wakati ulikuwa unakua? Kila mtu akakubali ya kwamba si kile aliletewa na mzazi, ni wakati walitumia pamoja, ile muda walikaa pamoja. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo linakosekana sana katika jamii na linafanya watu wajichukie. Unakuta mtu anajitafuta anajikosa kwa sababu anajitafuta na yule anafaa kumwambia wewe ni nani, hayuko karibu.
Hayuko karibu.
Kile ameleta ni pesa. Katikati yako mzazi na mtoto wako, ukiweka pesa na upotee, huyo mtoto hana identity.
Naam. Na daktari, ni kweli kwamba wazazi wa siku hizi ama jamii ya kisasa tumejihusisha sana na masuala ya kutafuta hela, ya kutafuta ajira, ya kujaribu kutengeneza maisha yawe perfect kamili, ambayo imechangia pakubwa kuweka lile pengo ambalo tunalea vijana ama familia ama ndoa ambazo watu hawajui kukabiliana na changamoto za kimaisha.
Ya, ni kweli, na kama vile mwenzangu amesema kwa kifamilia, hata kama sasa nimetoka mahali tulikuwa tunaongea kama wazee juu ya familia zetu, vile tunaona familia, watoto wetu wanapotea, familia zote zenyewe zinapotea, na sana sana ni hayo malezi ambayo kwa Kiingereza tunasema presence.
Naam.
Kunahitajika sana, sio kupeana pesa tu ati umelipa school fees, umempa pocket money.
Naam.
Ni vizuri wewe uwe na wakati wa kukaa na watoto wako, wa kiume, wa kike, wote.
Naam.
Kwa Kiingereza, na utaniruhusu niwe nikitumia inanilenga.
Pale maneno ya Kiswahili hayapochanganya daktari, inaruhusika.
Ya, kwa nini tunaita kuwa kwako pamoja na watoto wako kunaleta kitu tunaita attachment.
Naam.
Attachment ni hiyo kuwa pamoja, na hiyo attachment inawapa watoto uvumilivu na kujisikia wanapendwa. Unajua dunia iko na challenges mingi sana. Sasa mtoto akiwa amelewa vizuri, amekuwa na wazazi wake,
Naam.
wanapata hiyo attachment, na hata akienda huko nje, unajua kama tuseme wakienda kwa mashule kuna competition sana anapata, lakini anajua nikienda nyumbani ninapendwa, nitapata mzazi wangu, baba ako, mama ako.
Naam.
Kwa hivyo hata fikiria nini maneno kama hiyo tunasema hiyo, kuna hiyo kujua, because kujua hakuna mtu mmoja dunia hii huwa anataka kujua.
Naam. Ni jambo linamsukuma kufanya.
Yes, ni jambo linamsukuma. Ndio hata kama sasa ninajua kuna mswada wa bunge wa kutoa hiyo kujiua isikuwe ni kwa sasa
Naam.
legally it's a crime.
Naam.
Yani kujiua
Naam.
ni is a crime.
Sasa inatakiwa kwa kisheria
Lakini hata sheria kwa sasa ukija ukijitoa uhai ni umevunja sheria,
pengine unajua ukishaenda ushaenda, lakini pengine ukijaribu
unachukuliwa hatua.
Kwa hivyo afadhali ujaribu uweze.
ukose kufaulu,
Jaribu. Aidha usijaribu kabisa, ama ukijaribu hakikisha umetekeleza.
Ama ujaribu uende.
uje utafungwa. Lakini wanasema hapana, huyu ni mtu anapitia mambo ambayo inamdhuru maishani mwake.
Naam.
Kwa hivyo ni shida ako nazo, lakini sio ati anataka kuvunja sheria.
Lakini kuna masuala ambayo ukiangalia sio kwa vijana.
Yeah.
Tumezungumzia swala la mpira. Pengine kijana ambaye amelelewa vizuri na wazazi wake, anapendwa, akitoka.